Ninaitwa Patrick Ole Sosopi, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa na mwenyekiti mstaafu wa baraza la vijana Chadema Taifa Fabicha. Kama ambavyo wenzangu pia wameweza kueleza, nitumie nafasi hii kuwapeni pole sana. Pole kwa msiba mzito mlioupata. Poleni sana wananchi wa Kabwe, pole familia ya diwani wetu. Mungu aendelee kuwapa moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu mnachokipitia. Ndugu zangu, tumekuja hapa tukiwa kama viongozi wenu. Najua mko mna taarifa, Mwenyekiti Mbowe alitakiwa kuja hapa na helikopta, lakini kwa sababu ambazo zimekuwa nje uwezo wake, nje ya uwezo wetu, ameshindwa kufika na ameomba tutume salamu nyingi na radhi kwamba wakati mwafaka utakapofika, kwa sababu ambazo zimezuia yeye kufika mahali hapa, basi ataweza kuja kuzungumza na nyinyi, na hapa ni nyumbani kama ambavyo mmetueleza. Nafarijika kwamba nazungumza na Watanzania wanaojitambua. Nazungumza na Watanzania ambao wanajua haki yao. Hapa tulipo ni nyumbani. Ni wapi? Ni nyumbani. Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mnaendelea kukiunga mkono chama chetu. Tukuombeni muendelee kukiunga mkono chama chetu, kwa sababu dhamira na nia ambayo mmekuwa nayo wakati wote, sisi pia Chadema na viongozi wenu tunayo. Mna changamoto nyingi kama wakulima, kama wafugaji, kama wavuvi, watumishi wenu na watu mbalimbali. Tunaomba sana muweze kujitahidi kuendelea kuwa na uvumilivu katika kipindi hiki. Mheshimiwa Lema, naona wananchi ama vijana wengi wanakimbilia kwenda kuangalia maisha, kwenda kuangalia mpira wa Simba. Wanafikiri Simba itawasaidia tembo kuweza kulipa thamani ya mazao yao. Wanafikiri Simba itawasaidia mama zao kwenda kujifungua watakufa wakati hapana huduma. Hawana ajira, wana maumivu makubwa. Lakini mnapaswa kutambua maisha ya Watanzania sio ya Simba na Yanga. Siasa ni maisha. Ukikosea kuchagua mwenyekiti wa kijiji, ukakosea kuchagua diwani, ukakosa kuchagua mbunge, ukakosea kuchagua rais, utaumia miaka 5. Lakini ukiipenda Simba, ukiipenda Yanga, ukiipenda Azam, haziwezi kukusaidia lolote lile. Utafurahi mwisho wa siku, ukirudi nyumbani hakuna ugali, hakuna chakula, Simba imeshinda, Yanga imeshinda. Nyumbani shughuli iko pale pale, mke wako anakudai mahitaji. Peoples, hapa tunazungumza juu ya maisha yenu. Tunazungumza juu ya maisha ya watoto hawa. Tunazungumza maisha ya vijana wamekosa ajira. Mnahitaji kuendelea kusimama kuwa imara.